Naam, karibu tena sasa katika sehemu ya pili ambapo sasa ni mapitio ya magazeti yaliyotufikia hapa studio, na moja kwa moja hapa ninayo gazeti Habari Leo ambapo habari kubwa ni ile kuhusiana na sera mpya ya elimu ambapo naambiwa Kikwete afuta ada za sekondari kuanzia la kwanza mpaka kidato cha nne itakuwa ni bure, na watakaofeli mtihani wa taifa darasa la pili kurudia. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Sambamba na habari hiyo kuna habari picha hapa inamuonyesha mwanafunzi Veronica Mwakyusa wa masomo ya sayansi katika shule ya sekondari ya Majani ya Chai Kipawa, Dar es Salaam, akimuonyesha Rais Kikwete namna majaribio ya kemia yanavyofanyika katika maabara shuleni hapo. Rais Kikwete, kumbuka, alizindua maabara tatu za shule hiyo. Yupo pia hapa naibu waziri wa mafunzo ya elimu na mafunzo ya ufundi Anne Kilango Malecela. Ndivyo linavyoandika Habari Leo ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari nyingine ukurasa wa mwanzo ni umeme wa shuka bei. Habari kamili pia ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo habari kubwa inasema Dr. Shein asisitiza kuimarisha maisha ya jamii, ataka hatua zaidi kupunguza vifo vya wajawazito na watoto, afafanua changamoto za wananchi. Wahabechi 50 watiwa mbaroni Korogwe. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu mapinduzi elimu. Lakini pia ipo habari nyingine kubwa inasema bei ya umeme ya shuka, na kuna mchanganuo mzima hapa wa mapinduzi hayo ya elimu ambapo sekondari ni bure, kitabu kimoja cha kiada kwa shule zote, lakini pia wale ambao hawajatekeleza agizo la ujenzi wa maabara kutimuliwa ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Lakini ajira walimu wa sayansi ndiyo itapewa kipaumbele, shule binafsi kubanwa na matumizi ya kompyuta sasa kuwekwa hadharani kwa mwanafunzi atakayesoma. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, waliochota escrow wajisalimisha TRA. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine pia hapa kuhusiana na maandamano ya CUF ikisema polisi ngunguri, ambapo inaonyesha polisi wakilinda doria huko katika eneo la Buguruni kuzuia maandamano ya jumuiya ya vijana wa CUF. Elimu ya msingi kuishia kidato cha 4. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Raia Tanzania. Sauti ya Jamii, Jambo Leo, elimu ya msingi sekondari sasa yaunganishwa. Umri kwanza darasa la kwanza miaka 4, Kiswahili kuwa lugha kuu ya kufundishia darasani. JK afuta ada shule binafsi. JK afuta ada shule binafsi kupewa ada elekezi. Kada wa TLP atangaza kuwania uraisi. Umeme washuka bei. EWURA yaeleza sababu za kushuka kwake. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Majira lenyewe gazeti huru la kila siku, Kikwete aandika historia ya elimu. Sasa elimu ya lazima bure hadi kidato cha 4, shule binafsi kupangiwa viwango maalum vya ada, watoto miaka 4 ruksa kuanza darasa la kwanza. Lakini CUF yazidi kuiandama NEC. Hiyo ni gazeti Majira ukurasa wake wa mwanzo. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mwanzo, wizi wa fedha kupitia mitandao wazidi kuzitesa benki. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini bei ya umeme kushuka mwezi Machi. Madawa ya kulevya yazidi kuharibu wanafunzi Dar es Salaam. Ipo pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima, sauti ya watu, elimu ya msingi miaka 10. Habari kamili ni ukurasa wa pili, wa tatu na wa 4 wa gazeti hili. Ni mabadiliko makubwa katika sera mpya iliyozinduliwa jana. Wanafunzi wa miaka 4 hadi 6 kwanza darasa la kwanza wenye vipaji maalum kutambuliwa na kuendelezwa, Kiswahili kuwa lugha kuu ya kufundishia, walimu kuhudumiwa na chombo kimoja. Ndivyo linavyoandika kwa ukubwa kabisa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti Huru ukurasa wake wa mwanzo, mabadiliko makubwa baada ya maabara sasa ni nyumba za walimu, kila mwanafunzi kumiliki kompyuta yake, ada sekondari kufutwa, shule binafsi kuangaliwa upya. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema JWTZ feki aliyetikisa da anaswa, alikuwa akitumia kambi za jeshi kufanyia uhalifu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema polisi Lipumba wazuia maandamano. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Tukihamia gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo, sera mpya ya elimu sasa kuwabana wamiliki wa shule binafsi, lakini pia bei ya umeme yapungua kwa 2%, lakini pia promotion za mitandao ya simu sasa kutazamwa kwa macho na serikali.
Lakini pia Tanzania katika mazungumzo na Kenya kuhusiana na vitu mbalimbali alivyokuwa akimiliki Dr. Mary Leakey ambaye ndiyo mgunduzi, kumbuka, aliyefanya kazi katika ile Olduvai Gorge. Hiyo ndivyo linavyoandika gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, serikali sasa yazindua sera mpya ya elimu ambapo elimu ya msingi sasa itakuwa ni bure na ni ya lazima. Lakini EWURA wapunguza gharama za umeme. Ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Jakaya Kikwete akimpa nakala ya kitabu hicho ambayo ni sera mpya ya elimu ya Tanzania. Huyo mwenyekiti wa wamiliki wa shule binafsi Tanzania Mahmud Mringo. Ndivyo linavyoandika linavyoonekana gazeti hili la The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Tukigeuza magazeti haya sasa, tukienda kwa upande wa michezo, habari kubwa tukianza na gazeti hili hili la The Guardian, habari kubwa inahusiana na Yanga kuanza kampeni yake dhidi ya BDF 11 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Toto na Majimaji wazawadiwa ushindi ni katika ile ligi daraja la kwanza. Lakini Tanzania uso kwa uso na Botswana ya mashindano ya kriketi kwa upande wa vijana chini ya umri wa miaka 19 yatakayofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Tukiachana na gazeti The Guardian, gazeti Daily News ukurasa wa michezo, habari kubwa ni ile ile Yanga sasa kucheza na BDF kombe la shirikisho. Lakini Alikiba awaacha mashabiki wangali bado na kiu katika sauti za busara. Kumbuka ni katika onyesho hilo alilolifanya huko jana. Lakini Tanzania Namibia kupambana katika kriketi kusaka tiketi katika kushiriki kombe la dunia. Ndivyo linavyoandika gazeti Daily News. Gazeti Huru upande wa michezo, Yanga tupeni raha. Lakini kimataifa zaidi inasema Chris Brown amkana Rihanna, Ivanovic akwepa kitanzi. Tanzania Daima upande wa michezo, Yanga BDF 11 vitani uwanja wa Taifa leo. Lakini Majimaji Toto Friends Geita Chali, Majimaji na Toto za peta. Ndivyo linavyoandika gazeti hili Tanzania Daima. Kutoka huko Zanzibar, Alikiba abamba sauti za busara, lakini atibua. Nipashe upande wa michezo, udogo wa BDF tatizo Yanga. Hiyo ni kauli yake kocha wa Yanga Pluijm Venga kutojali kutolewa kombe la FA. Hiyo ipo kimataifa zaidi. Lakini Majira, Yanga piga wa Botswana hao, tumenasa mbinu za El Merreikh, ni kocha wa Azam ndivyo anavyozungumza. Jambo Leo upande wa michezo, Yanga chapa BDF, Majimaji African Sports za panda daraja. Ndivyo linavyoandika gazeti hili Jambo Leo. Raia Tanzania upande wa michezo, Yanga yaikabili BDF bila Mrwanda, Mbeya City yapinga adhabu ya Nyoso. Lakini pia gazeti Mtanzania upande wa michezo, BDF hawatoki Taifa Leo, ni kauli yake kocha wa Yanga Van der Pluijm. Kocha BDF asaka bao la ugenini. Azam yaipa tahadhari El Merreikh, ni katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Ni Simba ya watuliza mashabiki wake. Habari kamili ni ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Mtanzania.